Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa fursa hii. Naomba nimuulize Mheshimiwa Waziri Mkuu swali lifuatalo. Kwa vile serikali iliona umuhimu wa kuwafikishia wananchi kule vijijini umeme kwa bei nafuu, kwa gharama nafuu, kwa hivyo wakaweka utaratibu wa kumuunganishia mtu umeme, nyumba umeme kwa shilingi 27,000 tu. Je, serikali haioni umuhimu kwa kuzingatia kwamba maji ni uhai, maji ni hitaji kubwa sana kwa kila mtu hapa duniani, kuhakikisha kwamba na wanaweka utaratibu kama huu wa kuweka gharama ya kufungia mtu nani maji, kumuunganisha mtu, kwa sababu sasa hivi kule MUWASA na RUWASA natumaini na mamlaka nyingine za maji zinatoza 350,000 mpaka 600,000 kumuunganishia mtu umeme. Sasa ataweza kweli mtu maji? Je, mtu ataweza kweli kuvuta maji kupeleka nyumbani? Kwa watu wameamua kuanza kunywa maji ya mfereji, ambapo hiyo haisaidii afya, haisaidii chochote.
Asante sana Mheshimiwa, swali lako limeeleweka.
Asante Mheshimiwa.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Waziri Mkuu, gharama za maji.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Dr. Kimei, mbunge wa Vunjo, kama ifuatavyo. Serikali imeweka utaratibu wa gharama za maji kupitia sera yetu iliyoko pale Wizara ya Maji. Na utaratibu huu tumeanzisha taasisi zinazotoa huduma za maji. Sasa hivi tumezipeleka mpaka wilayani, tunaita RUWASA. Taasisi ambazo zinashughulikia maji vijijini. Kutokana na upatikanaji wa maji kupitia vyanzo, mahali ambako kuna vyanzo, naweza kukiri kwamba tunaweza kuwa tuna ugumu kidogo wa upatikanaji wa maji kwa ujumla wake, lakini pamoja na ugumu huo upatikanaji wa maji kwenye baadhi ya maeneo kwa kutokuwa na vyanzo, bado tumeweka viwango vya kawaida ili wananchi waweze kupata huduma, na malengo yetu kila mwananchi mpaka kwenye ngazi ya vitongoji aweze kupata maji. Kwa sasa sera yetu inafika vijijini na kazi kubwa inafanywa ya zile RUWASA kuainisha vyanzo na gharama kuanzisha miradi hiyo, lakini pia na Wizara ya Maji nayo kuwekeza kwenye mamlaka hizo ili kupata maji ya kutosha mpaka kwenye ngazi ya vijiji. Natambua yako malalamiko ya bei ambayo pia hata wakati tulipokuwa kwenye ziara tumeona baadhi ya maeneo bei zinatofautiana kutoka eneo moja mpaka eneo jingine. Lakini Wizara ya Maji inaendelea na utaratibu wa kuona, je, tunaweza kuwa na kiwango cha kimoja, yani kimoja nchi nzima kama vile ambavyo tumefanya kwenye REA kulipa shilingi 27,000 ili mtu apate kuvutiwa maji. Hii sasa kazi hiyo inakamilika. Itakapokamilika, Wizara ya Maji itakuja hapa itatuambia sasa uvutaji wa maji kutoka kwenye chanzo au mahali ambako unaweza kuunganisha kuleta nyumbani ni kiasi gani. Tutapokuwa na maji mengi, tutatamani sana kila mmoja avute bomba apeleke nyumbani kwake. Lakini kwa sasa kwa kiwango hiki cha maji tunajenga vituo ili wananchi wote waweze kwenda hapo kwa ajili ya kupata maji. Kwa hiyo sera itakapokamilika na kiwango cha maji kupatikana kwa kingi, sasa tunakuja kuweka viwango vya kila mmoja kuvuta maji kupeleka nyumbani kwake. Huo ndio mkakati wa serikali kwa sasa. Asante sana.